Global Exclusive.
Kwanza nashukuru kupata nafasi kutoa angalau mwelekeo wa tulipotoka, tulipo na tunapotaka kwenda sisi kama kampuni ya GSM, lakini pia historia yetu na klabu ya Young Africans mpaka hapa tulipofika. Ni kweli ya kwamba sasa tuna miaka miwili sasa toka tumeingia utaratibu rasmi wa kimkataba kati yetu na klabu ya Young Africans, na ilianza wakati Yanga ilipopata uongozi mpya kupitia Dr. Mshindo Msolla, na baada ya hapo tukaombwa sana kushiriki nao katika baadhi ya vitu ikiwemo kuichangia klabu ya Young Africans. Wakati huo wote tunafahamu hali ya kiuchumi ya klabu ilikuwa mbaya sana kiasi kwamba uwezo wake wa kujiendesha ulikuwa ni mdogo. Tuliona challenges nyingi, tuliona challenges za wachezaji kuvunja mikataba, kulikuwa pia kuna issues kubwa za ulipaji wa mishahara na vitu kama hivyo. Kwa hivyo kulikuwa kuna zoezi zima ambalo lilikuwa linaitwa tuunge mkono klabu yetu kwa kuichangia. Kwa hivyo na sisi tulikuwa approached na kuna mkutano mkubwa ambao uliandaliwa pale na kamati ndogo ambayo ilikuwa inasimamiwa na Mheshimiwa Anthony Mavunde, mbunge wa Dodoma, ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wa kamati hiyo, na kupitia kwake alituomba tuchangie kwenye maendeleo ya club, na walifanya tukio kubwa pale Diamond Jubilee, na sisi tulishiriki kwa kutoa mchango pale. Nafikiri kama sikosei ilikuwa milioni 200 tulitoa ahadi ya kuichangia club ya Young Africans na tukafanya hivyo. Lakini baada ya hapo tukaona iko sababu, tulikuwa approach sana na Anthony Mavunde mheshimiwa, naye akatuomba sana tushiriki katika kujenga timu. Na hapo ndipo tulipoingia sasa kwenye baadhi ya vitu ambavyo naweza kuamini mpaka leo ndio vinatufanya tuendelee kubaki kwenye klabu ya Young Africans. Cha kwanza yalikuwa tu ni mkakati ambao ulikuwa umeanza kufanyika kuijenga club, lakini la pili sasa kuirudisha Yanga kwenye ile value ambayo zamani ilikuwa nayo. Kwa hivyo, lakini zaidi ya hapo tuliona na sisi kutokana na biashara tunazofanya, wote tunafahamu kama GSM ni ndio kinara wa mavazi na products za mavazi katika nchi hii kupitia products nyingi ambazo zipo kwenye mall zetu za GSM. Tuliona tunaweza kufanya revolution kwenye klabu ya Yanga, especially kwenye eneo zima la kits, jezi pamoja na mavazi yanayoendana na nembo ya club. Kwa hiyo tuli apply, ilitangazwa tenda, tuka apply, tukashinda, na hapo ndipo mabadiliko au revolution ya jezi katika nchi hii yalipoanza. Niseme tu wazi, tulipokuja tulifanya revolution kubwa kwenye quality ya jezi, kwenye design nyuma ya hizo jezi, na bidhaa hiyo ikaanza sasa kupata thamani, na wanachama na mashabiki wa klabu ya Young Africans waliunga mkono sana product yao, na ndio huo ulikuwa mwanzo wetu. Lakini tukaona hapo haitoshi, iko sababu pia ya kuisupport club. Katika mapato ambayo club ilikuwa inapata kupitia jezi, tuliona kabisa bado hayawezi kutosha. Tukasema basi tuongeze udhamini. Udhamini ambao haukuwa biashara, ulikuwa ni udhamini. Tofauti na jezi, jezi it's a win-win situation. Huku kwenye biashara sisi tunapata na Yanga anapata. Lakini tukaona bado haitoshi, tukasema tuweke udhamini. Hapo ndipo tulipo introduce product yetu ya GSM Form ambayo iliingia sasa kama mdhamini wa klabu ya Young Africans, na maana yake Yanga inapata mapato ya moja kwa moja kupitia kampuni yetu ya GSM. Na hii tulifanya kwa sababu tuliona mapato ambayo yapo kwenye club hayaendani na matumizi. Matumizi ni makubwa kuliko mapato. Tungeweza tukuishia kuwa na biashara na Yanga ya kufanya biashara ya jezi na tukabakiza tu pale pale. Lakini hii ya pili ilikuwa ni zaidi ya msaada, kwa maana sponsorship sasa kati yetu sisi na Yanga, ili kuendelea kuisaidia klabu yetu kuongeza mapato. Lakini wote tunafahamu hiyo pia haitoshi. Tukasema basi tuanze kuchagiza kwenye matokeo. Tukaanza kuintroduce kitu kinachoitwa bonus, winning bonus kwenye timu ambacho kilikuwepo kwenye klabu ya Young Africans katika structure yake, lakini kiukweli thamani ilikuwa ni ndogo. Nafikiri mchezaji anapata shilingi 50,000 mpaka 100,000 akishinda mechi. Sisi tukaja na mkakati wa kusema kwamba tuchagize matokeo yaweze kupatikana. Kwa hiyo tukaweka thamani ya shilingi milioni 10 kwa uchache kwenye mechi, na ilikuwa inapanda inafika mpaka saa nyingine kiwango kikubwa mamilioni ya 100 millions shillings kwa kutegemeana na uzito wa mechi. Kwa hiyo ikaanza kusaidia, na wakati huo kumbuka dirisha lilikuwa limeshafungwa, kwa hiyo huwezi kusajili. Lakini ilipofika mid season Ambapo kuna dirisha dogo, tukasema iko sababu sasa ya kuongeza wachezaji watakaotupa matokeo. Hapo ndo kama mnakumbuka tulisajili, tulimrudisha Haruna Niyonzima, tukamsajili Ditram Nchimbi, tukamsajili Adeyum, tukamsajili Ipe. Actually ilikuwa ni sehemu ya usajili wakati huo, lakini haukuwa usajili ambao sisi tumeusimamia. Na tukamsajili Bernard Morrison. Tulimtoa Ghana Bernard Morrison akaja Tanzania na akaanza kuitumikia timu. Pale tukaanza kuona matokeo mazuri ya usajili ule. Kwa hivyo tukafanya usajili majira dirisha dogo, nakumbuka ilikuwa 2020, 2020 January tukafanya usajili, angalau timu kidogo tukaiboresha kwenye baadhi ya maeneo, na actually msimu ule timu ikaenda ikashika nafasi ya pili kwenye ligi. Kwa kweli hatukuwa tuna target kubwa sana za kuhakikisha kwamba timu itafanya vitu vikubwa kwa wakati huo, kwa sababu tulipotoka tu Disemba hiyo tunayozungumza, mchezaji kama Lamine Moro alivunja mkataba akaondoka. Kwa hiyo kukawa kuna a lot of uncertainties kwenye club, na ni kitu ambacho sisi kwetu tunajua kabisa kwamba tulikuwa tuna wakati mgumu, we cannot set any target. Basi baada ya msimu huo kuisha, tukaingia sasa msimu ambao ni wa 2020 2021, ambao sisi kwetu bado ulikuwa ni msimu ambao tunahitaji kuirudisha timu kwenye ubora. Tulifanya usajili wa wachezaji wengi tu ambao walikuwa wanahitaji kuingia kwenye timu, na wachezaji hao nafikiri kuwataja wachache, wote tunafahamu kwamba Yanga ilifanya usajili mkubwa, lakini usajili huo ulikuwa una cover kila eneo. Eneo ambalo tulikuwa hatujaligusa ni eneo la goalkeeping tu, kwa sababu kulikuwa kuna Shikalo, Metacha na Kabwili. Lakini ukija kwenye right back unamzungumzia mtu kama Shomari Kibwana. Ukija left back unamzungumzia mchezaji kama Yasin. Ukija kwenye defense, central defense unamzungumzia Shaibu Ninja, unamzungumzia Bakari Mwamnyeto. Ukija kwenye defensive midfielder unamzungumzia Mukoko. Ukija kwenye right wing unamzungumzia Tuisila. Ukija kwenye left wing unamzungumzia Farid Musa. Ukija ma strikers unamzungumzia Yakuba, unamzungumzia Sapong, unamzungumzia mchezaji kama nani mwingine? Hapana, Moloko hao ni wachezaji wa msimu huu. Hiyo nazungumzia msimu uliopita 2020 2021. Kwa hivyo ukiangalia naweza kusema 95% ya wachezaji ambao tuliwa, okay, midfield unamzungumzia mchezaji kama Carlinhos. Ukiangalia hiyo setup ya wachezaji wapya ambao walikuja msimu wa 2020 21 mpaka leo tunaendelea kufurahia matunda ya usajili huu. Wako watu ambao wanaweza kusema Yanga haijafanya vizuri, lakini nikueleze. Leo Shomari, nani alikuwa anamjua mchezaji kama Shomari anaweza kuja kucheza Yanga? Anakuja kuvaa viatu vya Juma Abdul. Leo hii tunaweza kuona Shomari Kibwana anaanza kuitwa national team na call up yake hii ya pili, maana yake mwalimu ameanza kuona umuhimu wake. Lakini hata watu wengi walishaanza kuzungumza kabla hapo kwamba Shomari alipaswa kuwa anaitwa kabla ya hapo nyuma. Na wote tunaamini uwezo wa huyu kijana. Sasa hivi tunamwona Yanga amekuja mchezaji kama Juma Shabani anacheza kulia, lakini mwalimu anamweka left back na anacheza vizuri na bado inaonekana ni tishio kwenye namba za watu. Lakini huu ni usajili ambao tulifanya mwaka jana. Ukija mchezaji kama Yasin alipata nafasi mpaka kuitwa national team. Unfortunately sasa hivi amepata tu majeraha. He's a top quality left back. Central defense, mchezaji kama Ninja, mchezaji kama Bakari Mwamnyeto. Wote tunajua sasa hivi level ya Bakari Mwamnyeto inazidi ku elevate kila siku. Huo ni usajili wa mwaka jana. Mchezaji kama Mukoko, one of the best players ambao ameshika nafasi ya pili nafikiri kwenye uchezaji bora wa msimu mwaka jana. Mchezaji kama Tuisila, leo Yanga inaweza kubenefit mafanikio ya mchezaji huyo, sio tu kwa kuleta matokeo uwanjani, bali hata kuiletea financial value club. Yanga imetengeneza mamilioni ya pesa kwa ajili ya kumuuza mchezaji huyo. Lakini sio tu hivyo, Yanga inapata pre-season Morocco, pre-season ambayo inasababishwa na uuzwaji wa Tuisila Kisinda. Mchezaji kama Farid Musa, wote tunaona value yake. Mchezaji kama Yakuba, wote tunaona mchezaji anaweza kuitwa Burkina Faso national team. Kwa hivyo yako pia maeneo ambayo hatukufanya vizuri, lakini sio sisi kama sisi kutokufanya vizuri. Mchezaji kama Sapong ameshindwa kufanya vizuri kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. We have done everything kuhakikisha mchezaji anasajiliwa na hakusajiliwa tu kutoka kwenye timu ambayo haijulikani. Regular player kwenye ligi ya Rwanda, Top scorer for two seasons kwenye ligi ya Rwanda, sio mchezaji mdogo. Lakini sometimes football inaweza isiwe na matokeo ambayo unayatarajia kila siku. Kwa hivyo mchezaji Sarpong hakuweza kufanya vizuri, lakini hakusajiliwa kutokea kwenye mifuko ya watu. Alisajiliwa kutoka kwenye timu ambayo ni reputable, alisajiliwa kutoka kwenye records ambazo zinamruhusu top scorer ligi ya Rwanda misimu miwili. Mchezaji kama Carlinhos ukimweka uwanjani thamani yake unaiona, quality ya mchezaji unaiona, lakini ameshindwa kuadapt na environment ambayo hiyo sio hapa tu au sio mara ya kwanza kwa kumtokea mchezaji. Imeshawatokea wachezaji wengi sana. Wako wachezaji kama kina Fernando Torres anatoka Liverpool, top scorer, top striker, anakwenda Chelsea, hafanyi vizuri. Andriy Shevchenko anatoka AC Milan anakuja Chelsea, hafanyi vizuri. Mateja Kezman, Adrian Mutu, to mention, wako wengi ambao quality yao inajulikana. Hernan Crespo quality yao inajulikana, lakini wanaweza kwenda kumove kwenda kwenye timu nyingine asifanye vizuri. Kwa hivyo haikuishia hapo, tukasema bado iko sababu ya kuendelea kujenga timu yetu, na msimu huo Young Africans ilichukua nafasi ya pili kwenye ligi kuu, ilichukua nafasi ya pili kwenye FA Cup, lakini bila kusahau walikuwa ni mabingwa Young Africans wa Kombe la Mapinduzi Cup lilofanyika Zanzibar. Na sasa tunakwenda kwenye msimu ambao ni wa 2021-22. Tukasema bado tuendelee kuijenga timu yetu, tusajili zaidi, kuongezea thamani. Wale wachezaji waliobaki mwaka jana walibaki, wale ambao walishindwa kuendelea na sisi wakaondoka, tukasajili wachezaji wengine kujaza yale mashimo. Unazungumzia goalkeeper kama Diarra, one of the best goalkeepers ambao nafikiri mimi na wewe tunaweza kuwa ni mashahidi tosha kuwahi kucheza katika nchi yetu. Mchezaji anaitwa kwenye national team ya Mali, ambayo Mali ina wachezaji wanne tu kutoka Afrika, na katika hao wachezaji wanne, mmoja kutoka Young Africans, wa pili kutoka Al Ahly, watatu kutoka TP Mazembe, wanne kutoka Stade Malien ya Mali pale. Hakuna mchezaji wa quality ndogo hapo. Ukija kwenye Juma Shabani, best right back, anaitwa national team ya Congo. Ukija kwenye left back unaweza kumwona a very future of our left back in the country, David Bryson. Central defense unazungumzia mchezaji kama Dickson Job, a regular national team player sasa hivi, good quality, very young, mchezaji ambaye mimi naamini atakuja kuwa na historia kubwa sana kwenye nchi hii. Defensive midfielder Khalid Aucho, Yannick Bangala, right wing Jesus Moloko, attacking midfielder unazungumzia mtu kama Saido, unazungumzia mtu kama Faisal, striker unazungumzia mtu kama Mayele, unazungumzia mtu kama Makambo ambaye amekuwa na historia kubwa na Young Africans, left wing unazungumzia mtu kama Yakuba. Mimi kwangu it's a complete squad, lakini haitoshi, bado tutaendelea kujenga timu. Chochote kinaweza kutokea, kuna majeruhi ya wachezaji, kuna kutokufanya vizuri pia, lakini tutaendelea kujenga timu. Nimekupa hiyo historia uelewe umbali mrefu ambao tumetoka mpaka hapa tulipo, na leo Young Africans inaweza kufungwa goli. Nakumbuka mechi ya Ruvu Shooting, Young Africans inafungwa goli, mashabiki wanapiga makofi kuipa support sio tu klabu yao, lakini kuwapongeza wapinzani kwa kupata goli la kwanza kwenye ligi baada ya mechi 5. Lakini haichukui muda, Young Africans inarudisha goli la kwanza, inaongeza la pili na kufunga la tatu, na zinabaki dakika kadhaa, zaidi ya dakika 30 Young Africans wanabakia nazo ambazo wakiwa walikuwa chini goli moja na sasa wanaongoza 3-1. Hii inaonyesha revolution kubwa sana ya squad. Inaonyesha revolution kubwa sana ya ubora wa wachezaji ambao wako Young Africans. Kwa hivyo tunaendelea bado, hatujachoka na hatutachoka. Tutaendelea kuijenga timu na sisi kama wadhamini tutahakikisha wanakuja wachezaji bora zaidi na zaidi, na nafikiri mashabiki sasa hivi wanaweza kuelewa kabisa value ya klabu yao, wanaweza kuelewa thamani ya wachezaji waliokuwa kwenye timu yao. Lakini bila kusahau jitihada kubwa sana zimefanyika kupitia udhamini wa GSM kwenye kuhakikisha kwamba kikosi kinajengwa na kikosi hiki sasa watu wanaanza kuona matokeo yake. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofika, lakini tunawashukuru sana mashabiki kwa kuendelea kuwa wavumilivu na kuunga mkono timu yao. Hawakosekani wachache ambao wamekuwa wakiikosoa, na ndio uongozi ulivyo, hakuna mtu ambaye hakosei na hakuna mtu ambaye hakosolewi, lakini tunaamini yanayofanyika yanafanyika kwenye kuijenga klabu yetu, na sisi tunapokea yale ambayo yanaweza kutusaidia kujenga timu yetu na tunafanyia kazi. Na naamini furaha ya Young Africans inawagusa mamilioni ya Watanzania.
ambao wamekuwa wakifurahia timu yao kwa muda wote.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.